Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezungumzia uwezekano wa kuanza awamu ya pili ya mashambulizi dhidi ya Iran, huku akijadili chaguo la mashambulizi mapya mwaka 2026 katika mazungumzo yake na Rais wa Marekani Donald Trump, kwa mujibu wa ripoti ya Axios. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, ujumbe mkuu wa mazungumzo hayo ulikuwa ni kuzuia Iran kujenga upya uwezo wake wa nyuklia na makombora ya masafa marefu. Maafisa wa Israel wamesema wanafuatilia kwa ukaribu hatua zote za Tehran za kufufua programu hizo, wakisisitiza kuwa hawatasita kuchukua hatua endapo wataona dalili za tishio jipya. Netanyahu alilenga kuhakikisha kuwa Marekani haitafunga mlango wa kuunga mkono hatua za kijeshi iwapo Iran itaanza tena kuimarisha uwezo wake wa nyuklia na kijeshi. Hatua hiyo inaonyesha kuwa Israel inaweka wazi msimamo wake wa kuzuia Iran kwa nguvu kubwa endapo itavuka mipaka wanayoiona kuwa ni hatari. Rais Trump kwa upande wake ameionya Iran hadharani dhidi ya kujaribu kujenga upya uwezo wake wa nyuklia na makombora. Pia ameashiria kuwa Marekani inaweza kuunga mkono hatua zaidi za kijeshi endapo Tehran itaendelea na juhudi hizo, akisisitiza kuwa jaribio lolote la kupona au kurejesha nguvu hizo linaweza kusababisha mzozo mpya. Irani nayo imetoa onyo kali ikisema itajibu kwa nguvu kubwa endapo kutakuwa na shambulizi jipya dhidi yake. Wakati huo huo, mataifa na wadau wa kimataifa tayari wameanza kutoa wito wa kujizuia, wakihofia kuibuka kwa mzozo mkubwa zaidi Mashariki ya Kati. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kauli hizi ni dalili za mapema kwa mvutano kati ya Israel na Iran haujaisha, bali unaelekea kuwa moja ya masuala makubwa ya kisiasa na kiusalama mwaka 2026 iwapo juhudi za kidiplomasia hazitafanikiwa kuzuia makabiliano mapya. Taarifa ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kumwambia Rais Trump kwamba huenda wakati wote wakaanzisha mashambulizi dhidi ya Iran inaleta msuguano mpya, huku mwaka 2026 ukitarajiwa kuwa mwaka ambao vita baina ya Israel na Iran vitapiganwa kwa kiasi kikubwa na kuleta madhara makubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ujumla. Kwa hivyo kujihami kumeanza kutokea kutokana na vitisho ambavyo taifa la Israel limeanzisha dhidi ya Iran, lakini viongozi wa Iran wakionya kwamba shambulio lolote linaweza kudhibiti hali ya ukanda wa Mashariki ya Kati kuwa katika sitofahamu kubwa, huku uhalisia ukizidi kuwa mgumu katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Kwa taarifa zaidi usiache kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.